Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii pendwa, unayefuatilia mafundisho katika chaneli yetu pendwa Heaven Glory TV. Niliyeko mbele yako leo hapa naitwa Philipo Yonah Mleka, ni mtumishi wa Mungu ambaye mara nyingi umekuwa ukiona mahubiri yangu katika chaneli yetu ya Heaven Glory TV, pengine umekuwa ukiyaona YouTube ama kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini leo nataka nikuletee somo zuri sana ambalo litafanyika kuwa baraka katika maisha yako, somo ambalo litakufungua na litakupatia mwanga mzuri wa maisha yako. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment na kulike hapo kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata vitu vingine vizuri ambavyo vitakufungua na kukufundisha siku ya leo. Leo nahitaji nizungumze, nitafundisha somo hili na somo hili ni juu ya watu wote, juu ya watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, manabii, wazee wa kanisa na watu wote kwa ujumla. Nitafundisha somo hili, naamini Bwana atawasaidia na Bwana atawafungua juu ya somo hili. Somo ambalo nitalifundisha siku ya leo linaitwa kutibu au kuponya majeraha ya nafsi. Kutibu au kuponya majeraha ya nafsi. Ni kwa nini Bwana ameleta somo hili siku ya leo mbele yako? Ni kwa sababu kuna watu wengi wamekuwa wakijeruhiwa ndani ya nafsi zao. Kuna watu wengi wamekuwa na vilio, wanalia sana ndani ya mioyo yao kwa sababu kuna majeraha. Nafsi imekwisha kujeruhika. Nafsi ina majeraha. Huyu mtu analia kwa sababu kuna majeraha ndani ya nafsi yake, kiasi kwamba imefikia wakati hata watu wengine wanakufa, tunawapoteza katika maisha yao. Ni kwa sababu gani? Nafsi yake imejeruhika. Mtu wa namna kama hii, ili kuweza kumsaidia yahitaji msaada wa Mungu. Mtu aliyejeruhiwa nafsi yake inahitaji msaada wa Mungu ili kuweza kumsaidia. Lakini kumbuka, nataka nizungumzie, kuna vitu vitatu vya muhimu sana hapa unatakiwa kuvielewa kwamba mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa katika vitu vitatu vikuu vya muhimu. Kitu cha kwanza, mwanadamu ameumbwa, kuna mwili, kuna roho na nafsi. Mwili ni lile vazi la nje ambalo ndiyo linaonyesha taswira halisi ya sura ya mwanadamu. Lakini roho inakaa ndani ya mwili, roho imo ndani. Lakini tunaangalia nafsi, nafsi inakuwa ndani tena ya roho. Kwa sababu gani? Nafsi ni ile hali ya kujitambua, nafsi ni ile hali ya kuelewa na ile hali ya kujifahamu. Hiyo ndio nafsi. Maana utakapojitambua na utakapojielewa, utakapojifahamu, hakika mambo yako yatakaa sawa. Hata kama ni mtumishi unamtumikia Bwana, kazini kwako Bwana atabariki, mambo yataenda vizuri sana, wala hakuna jambo ambalo litaenda tofauti. Sikiliza mtumishi wa Mungu, nataka nikusaidie. Katika mwili vipo vitabu ama Biblia imezungumza mambo mbalimbali juu ya mwili. Hebu tuangalie kwenye mwili Biblia imezungumza nini? Nimesema nitazungumza vitu vitatu. Hapa nataka nikufundishe namna ya kutibu majeraha ya nafsi, namna ya kutibu ama kuponya majeraha ya nafsi kwa mtu aliyejeruhika, nafsi yake imejeruhika, ama amejeruhika kiroho ama amejeruhika kimwili, namna ya kuweza kumtibu na kumsaidia huyu mtu. Maana hawa watu unakuta wamejeruhika, majeraha hauwezi ukayaona kwa nje, lakini wanaumia kwa ndani. Nataka nikusaidie. Nimesema namba moja nitazungumzia juu ya mwili. Mwili, ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu 14 ule mstari wa 22, neno la Mungu limezungumza wazi. Kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 22, neno la Mungu linasema hivi: lakini mwili ulio juu yake una maumivu na nafsi yake ndani huomboleza. Umeona? Mtu aliyejeruhika ama mtu ambaye ana majeraha ya ndani kwa ndani. Ayubu anasema kwamba mtu huyu ambaye amejeruhika kwa ajili ya jambo fulani, jambo fulani limemuumiza, limemjeruhi katika maisha yake, limemfanya mtu huyu kukosa amani, limemfanya mtu huyu kuishi maisha ya mawazo sana, anawaza sana, analia, amekuwa ni mtu mwenye kilio sana katika maisha yake, analia sana. Sikiliza, Ayubu anazungumza nini juu ya habari ya mwili? Anasema hivi kwamba lakini mwili ulio juu yake una maumivu. Unakuta mtu huyu mwili wake unakuwa na maumivu, anahisi maumivu fulani, ijapo hajapigwa, Ijapo haumwi, lakini kwa sababu ana majeraha ambayo yameingia ndani, majeraha aliyotoneshwa au majeraha aliyoumizwa, kaumizwa huyu mtu, nafsi yake imeumia, roho yake imeumia, mwili nao unakuwa na maumivu. Na ndio maana anasema Ayubu kwamba lakini mwili ulio juu yake una maumivu, nafsi na nafsi yake ndani huomboleza. Mwili unakuwa na maumivu, lakini nafsi yake iliyo ndani inakuwa inaomboleza. Anakuwa ni mtu mwenye kulia, nafsi yake inalia sana. Sikiliza namna ya kumsaidia mtu huyu au namna ya kuponya majeraha ya nafsi. Nitakufundisha vizuri sana, litakuwa ni somo lenye baraka sana, na hili somo litakusaidia hata kama kuna ndugu yako amepatwa na matatizo kama haya, ameumia nafsi yake, ana majeraha ndani ya nafsi yake, utakuwa na uwezo wa kumsaidia. Hata kama ni kanisani, waweza kumsaidia na kumshauri vizuri, naye huyu mtu akapona. Naamini ya kwamba somo litakuwa la baraka sana juu yako. Sikiliza, Ayubu amezungumza wazi kwamba mtu ambaye amejeruhika ndani kwa ndani, huyu mtu mwili wake unakuwa na maumivu, unalia, lakini nafsi ya huyu mtu huomboleza. Inakuwa nafsi ambayo inalia, inaomboleza. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo ambalo limemfanya mtu huyu aumie, kuna jambo ambalo limemfanya mtu huyu alie, kuna jambo ambalo linafanya nafsi yake ikose amani hata kiasi cha kuomboleza. Neno la Mungu limesema wazi. Lakini unaposoma kitabu cha Zaburi, ile Zaburi ya 23, Zaburi ya 65 mstari wa pili, Zaburi ya 65 mstari wa pili, neno la Mungu linasema kwamba wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia. Unaona? Bado neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya mwili kwamba wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia. Hapa mtumishi wa Mungu Daudi anazungumza juu ya habari ya Mungu, ya kwamba Mungu ndiye anayesikia maombi na mwanadamu ndiyo kiumbe chenye mwili. Anasema kwamba wewe unayesikia maombi, wote wenye mwili watakujia, wote wenye mwili watakuja kwako, kwa sababu wanadamu kaumizwa, mwanadamu nafsi yake inaumia, nafsi yake ina matatizo, msaada ataupata wapi? Biblia inasema kwamba hakuna msaada wa mahali popote isipokuwa kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo msaada. Yeye ndiye anayesikia maombi ya watu, yeye ndiye anayesikia vilio vya watu, yeye ndiye ambaye anawasaidia na kuwatakasa watu, yeye ndiye anayewaponya na kuwatoa katika mizigo. Lakini sikiliza, nahitaji nikusaidie siku ya leo uelewe vizuri, uende nami vizuri hatua kwa hatua. Hiyo nimezungumza juu ya habari ya mwili. Tumeangalia Ayubu alivyozungumza juu ya habari ya mwili, lakini hata Daudi naye kazungumza katika Zaburi ya 65 mstari wa pili juu ya habari ya mwili. Lakini nimesema lengo na kusudi hapa nitaenda kwenye kipengele cha tatu cha nafsi, lakini nimeona ni vyema nikusaidie nikueleze juu ya habari ya hivi kwamba nimekueleza kwamba mwanadamu alivyoumbwa akawekewa sehemu kuu tatu ambao kuna mwili, roho na nafsi. Neno la Mungu limezungumza juu ya mwili, tumekwisha kuona katika Ayubu 14:22 na Zaburi 65 mstari wa pili. Lakini hatua ya pili tunaenda ni hatua ya roho. Hatua ya roho. Hii hatua ya roho katika neno la Mungu tunaipata katika kitabu kile cha Mwanzo 45 mstari wa 27. Mwanzo 45 na ule mstari wa 27. Hebu acha tuone hapo neno la Mungu linasema nini juu ya habari ya roho. Mwanzo 25 mstari, Mwanzo 45 mstari ule wa 27. Neno la Mungu linasema hivi katika Mwanzo 45 ule mstari wa 27. Biblia inasema ya kwamba wakamwambia maneno yote ya Yusufu alivyowaambia, na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho yake Yakobo baba yao ikafufuka. Sasa tunaona ya kwamba mtu ambaye ana majeraha ya ndani, aliyeumizwa kwa ndani, hufikia wakati roho yake inakufa.
Roho yake itakufa kwa namna gani? Maana yake anakuwa amekwisha kukata tamaa juu ya habari ya jambo fulani. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yakobo. Yakobo baba yake Yusufu, mwanaye mpendwa aliyokuwa akimpenda, baada ya kupata taarifa ya kwamba Yusufu mwanawe ameliwa na wanyama wakali, hata watoto wake walivyorudisha lile vazi wakamwambia, tazama damu hii, vazi hili ndio tumelipata nalo limeloa damu. Lakini mzee wa watu Yakobo alivyolitazama lile vazi la mwanaye mpendwa Yusufu, yule mzee alilia sana sana. Lakini ikafika wakati Bwana akataka kujitolea utukufu ili kuweza kutenda jambo juu ya roho ya Yakobo. Maana Yakobo alijeruhika ndani ya nafsi yake, nafsi yake iliumia, alilia sana kwa habari alizozipokea kwamba mwanaye kipenzi amekwisha kufariki. Hilo lilikuwa ni jambo ambalo lilimjeruhi ndani ya nafsi yake. Sasa Mungu alitumia nafasi nzuri kuweza kutibu majeraha yaliyokuwa ndani ya moyo wa Yakobo. Na ndio maana tunaona hapa ilivyofikia wakati njaa ilivyotokea katika ile nchi ambayo Yakobo alikuwa akikaa, hata Yusufu alivyokuwa kule katika nchi ya Misri. Tazama, yeye alikuwa amekwisha kupata nafasi ya kuwa kama waziri mkuu. Ndugu zake Yakobo wakaenda mpaka kule, ndugu zake Yusufu wakaenda mpaka kule Misri kwenda kutafuta chakula kwa ajili ya njaa. Lakini walipofika kule ndipo wakakutana na ndugu yao, lakini ndugu yao akaweza kuwauliza habari za baba yao. Hata ilivyofika wakati Yusufu akaamua kwenda kumchukua baba yake kumtoa katika nchi ile aliyokuwa akikaa ili kumleta kwenye nchi ya Misri, mahali palipokuwa na chakula wakati huo. Sasa ili kusudi Yakobo aweze kuamini, hata wale waliopeleka habari na ujumbe ya kwamba Yusufu yuko hai. Kwa sababu hiyo, kilichomfanya Yakobo akaamini ni vitu alivyoviona na kuvishuhudia, ndipo akapata imani akaamini ya kwamba hakika yake mwanangu yuko hai. Biblia imesema wazi, mstari wa 45, Mwanzo 45 mstari wa 27 anasema hivi, nasoma tena, sikia. Neno la Mungu linasema, wakamwambia maneno yote ya Yusufu alivyowaambia, na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua roho yake Yakobo baba yao ikafufuka. Kwa maana yake mtu aliyeumizwa ambaye ana majeraha ya ndani kwa ndani, hufikia wakati roho ya mtu yule inakuwa ni kama imekufa. Kwa hiyo inahitajika msaada, inahitajika mbinu ya ziada sana na akili na maarifa ya kimungu kuweza kumsaidia huyu mtu ili roho yake na nafsi yake iweze kufufuka. Unaona? Sasa hii ni njia moja ambayo Bwana aliitumia kwa ajili ya kuweza kuufufua moyo wa Yakobo ambao ulikuwa umekwisha kuumia kwa sababu yalikuwa ni majeraha ya ndani kwa ndani. Yakobo wakati ule alipopata taarifa ya kwamba mwanaye amekufa alilia kiasi cha kurarua mavazi yake. Lakini leo amekuja kupata habari ya kwamba mwanawe ni mzima. Uthibitisho ni pale alipoyaona yale magari akaamini. Umeona? Sasa tuendelee. Lakini ukisoma kitabu cha Ayubu 10 ule mstari wa kwanza, bado neno la Mungu limezungumza juu ya habari ya roho, juu ya habari ya roho. Ayubu 10 mstari wa kwanza, acha nisome hapa jinsi neno la Mungu linavyosema. Utanielewa, hebu nisikilize kwa umakini sana, utanielewa. Ayubu 10 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: nafsi yangu inachoka na maisha yangu, sitajizuia na kuugua kwangu, nitanena kwa uchungu wa roho yangu. Umeona? Kwa hiyo mtu huyu ambaye ana majeraha ya nafsi, ambaye ameumizwa ndani kwa ndani, nafsi yake kwanza inakuwa inachoka. Nafsi yake inachoka, na pamoja na maisha yake akiyatazama, nafsi yake inachoka. Lakini kitu kingine, huyu mtu hawezi kujizuia katika kuugua kwake, Na maneno anayokuwa akiyanena, ananena maneno kwa uchungu wa roho yake, maana roho ina matatizo, roho imejeruhika, ndani ya moyo kuna matatizo. Nani anayeweza kuganga majeraha ya moyo? Ni nani anayeweza kutibu majeraha ya moyo? Pale moyo unapokuwa unauma, moyo unakwenda kasi, moyo unakwenda mbio, awezaye kutibu majeraha ya moyo ni Yesu Kristo pekee.
Ni Mungu peke yake ndiye anaweza kutibu majeraha ya moyo, wala daktari hawezi kutibu majeraha ya moyo, wala mtu yeyote hawezi akatibu majeraha ya moyo, isipokuwa ni Mungu peke yake ndiye anaweza kutibu majeraha ya moyo. Sasa sikiliza, Ayubu anazungumza wazi kulingana na mapito aliyoyapitia Ayubu, nafsi yake ilivyokuwa ikiumia, anasema nafsi yangu inachoka na maisha yangu. Huyu mtu kitu cha kwanza utakuta tayari anaanza kujikatia tamaa katika maisha yake. Akiyatazama maisha anayoyaishi anachoka. Anaendelea kusema kwamba nitanena kwa uchungu wa roho yangu. Na unakuta maneno ambayo huyu mtu anayanena, ananena maneno yenye uchungu, kwa uchungu wa roho yake, kwa sababu kuna kitu kimemgusa ndani, kuna kitu ambacho kimegusa ndani kiasi kwamba anasikia maumivu makali sana. Sehemu ya tatu ni nafsi. Nikasema nafsi ni ile hali ya kujitambua, hali ya kujielewa, hali ya kujifahamu. Hiyo ndiyo nafsi. Na neno la Mungu limezungumza wazi juu ya habari ya nafsi, na hapa ndipo nitakapozungumzia kwamba watu wengi watu wengi wanapotea kwa ajili ya majeraha ya nafsi. Watu wengi wanakufa kwa sababu waliumizwa nafsi zao. Nafsi zao zina majeraha, nafsi zao zinalia. Watu wanakufa kwa sababu pengine mtu alifiwa na mtoto wake kulingana na jinsi alivyokuwa akimpenda yule mtoto wake, ama mume wake kulingana na jinsi alivyokuwa akimpenda, Kwa sababu ameondokewa, ile nafsi inaumia. Mtu huyu atakaa na mawazo, atalia, moyo wake utakuwa na majonzi, maneno atakayokuwa akiyazungumza, azungumza maneno ya uchungu wa moyo wake. Ndani ya nafsi yake anaumia, mwili wake utakoswa nguvu, mwili unakuwa na maumivu kiasi ya kwamba mtu huyu inafika wakati anashindwa, anaona ya kwamba ni kama hapana msaada tena. Huwapelekea watu hawa kufikia kwenye hali mbaya za kiafya, inawapelekea watu hawa, na ndio maana inafika wakati hata wengine wanajinyonga. Mtu kujinyonga sio kitu chepesi wala sio hivi hivi, ni kwa sababu ndani ya nafsi yake kuna kitu kilichomuumiza. Ukimfuatilia huyu mtu utakuta kwamba aliumizwa ndani ya nafsi yake, aliumizwa, kuna kitu kilichomuumiza. Hebu tusome Zaburi ya 77 mstari wa kwanza hadi ule wa 4 juu ya habari ya nafsi. Zaburi ya 77 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Nasoma hapa Biblia, neno la Mungu linasema ya kwamba inasema, nimpazie Mungu sauti yangu, naam, nimpazie Mungu naye atanisikia. Sikia siku ya taabu yangu, nalimtafuta Bwana. Mkono wangu ulinyooshwa, usiku haukulegea. Nafsi yangu ilikataa kufarijika. Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika. Nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Ulizishika kope zangu na macho yangu zisifumbuke. Naliona zisifumbike. Naliona mashaka nisiweze kunena. Unaona? Sasa mtu ambaye amejeruhiwa ndani ya nafsi, mwenye majeraha ndani ya nafsi yake, anasema kitu cha kwanza kwamba nimpazie Mungu sauti yangu, naam, nimpazie Mungu naye atanisikia. Siku ya tabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyooshwa usiku haukulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika. Nafsi yake ilikataa kufarijika kwa sababu ana majeraha, ameumia ndani ya moyo, hata ile nguvu ya kuomba hana. Anakuwa ni mtu wa kulia. Hata kama akiwepo kanisani ibadani, utashangaa alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa akikaa vizuri sana ndani ya Bwana, ndani ya ibada alikuwa na furaha sana, lakini utashangaa huyu mtu ghafla anakuwa ni mtu ambaye hana furaha katika maisha yake. Hata akiwa ndani ya ibada unaweza ukashindwa kumuelewa. Huyu dada fulani amekuwaje? Mbona dada fulani amebadilika? Mbona mama fulani amebadilika? Ama ndugu fulani amebadilika? Tatizo ni nini? Ukimfuatilia unakuta huyu mtu alijeruhiwa ndani ya nafsi yake. Inafika wakati hata nafsi yake inashindwa kufarijika. Kwa sababu gani? Anahitaji msaada. Kwa sababu amejeruhiwa, hata namna ya kufarijika inakuwa ni vigumu. Amelizungumza hilo mtumishi wa Mungu Daudi, anasema kwamba mstari wa 3, nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika.
Huyu mtu anapopitia katika mateso na majaribu makubwa kiasi kama hiki, kwamba unapokuta nafsi imejeruhiwa, hata ile hali ya kuweza kuomba anashindwa. Ndio maana anasema Daudi hapa, nilipotaka kumkumbuka Mungu nafsi yangu ilifadhaika. Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika. Alifadhaika. Unaona? Nitaendelea kidogo hapa kumalizia, nitamalizia hapa. Anasema kwamba nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Roho yake ilizimia wakati alipotaka kutafakari, roho yake ilizimia. Kwa nini? Kwa sababu ana majeraha ndani ya nafsi yake. Kwa sababu nafsi yake imejeruhika, huyu mtu aliweza kuzimia pale alipotaka kutafakari. Kwa nini? Roho yake ilishindwa kuvumilia, ilishindwa kustahimili, maana ana uchungu ndani ya nafsi yake. Kuna majeraha mazito ndani ya moyo wake. Acha nimalizie mstari wa 4. Anasema ulizishika kope za macho yangu zisifumbe, naliona mashaka nisiweze kunena. Mtu huyu ambaye amejeruhika ndani ya nafsi yake, mwenye majeraha ndani ya nafsi yake, hufikia hata kipindi cha kukosa usingizi katika maisha yake. Anaweza asipate usingizi, hata asiweze kusinzia. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinachomtesa, kuna kitu ambacho kimemuumiza. Hata akisema kuomba anashindwa, akitaka kulala anashindwa, kwa sababu moyo umejeruhika ndani, ana mawazo tele, anashindwa afanye nini. Mtu huyu atakuwa analia, ni mtu mwenye machozi, ni mtu mwenye majonzi, ni mtu mwenye huzuni. Maisha yake anayaweka katika hali ya huzuni sana, na anaona kwamba yuko katika hali ngumu, hali ya mateso. Sikiliza, acha nimalizie hapa, nikusaidie kitu kimoja kwamba ukisoma kitabu cha Maombolezo 3 mstari wa 58, Maombolezo 3 mstari wa 58, haya ni maombolezo ya nabii Yeremia. Yeremia mtumishi wa Mungu aliweza kuzungumza hapa katika Maombolezo 3 ule mstari wa 58. Neno la Mungu linasema hivi hapa katika Maombolezo 3 mstari wa 58, anasema, E Bwana, umenitetea mateto ya nafsi yangu, Umeukomboa uhai wangu. Mtumishi wa Mungu huyu Yeremia aliweza kuomboleza kwa sababu nafsi yake ilikuwa imeumia, nafsi yake iliumizwa, Na ndio maana anasema kwamba Bwana, umenitetea mateto ya nafsi yangu, Umeukomboa uhai wangu. Huyu ni mtu, maneno haya anayazungumza ni maneno yenye uchungu kwa sababu ameumia ndani ya nafsi yake. Mtu aliyeumizwa nafsi yake, huyu mtu huwa anazungumza maneno ya uchungu sana. Pengine ndugu yangu ni wewe umeumizwa nafsi yako, pengine ni mama yangu nafsi yako ina majeraha, pengine ni dada, kaka, na kadhalika. Lakini kumbuka, sikiliza, nataka nikusaidie kitu kimoja. Yesu yeye ndiye msaada na yeye ndiye anayetibu na kuponya na kuganga majeraha ya nafsi. Yeye ndiye msaada na yeye ndiye anayetibu majeraha ya nafsi. Acha nikusaidie kitu kimoja kwamba hapa kwamba majeraha ya nafsi husababishwa na nini? Je, haya majeraha ya nafsi husababishwa na nini? Haya majeraha ya nafsi husababishwa na nini? Kitu cha kwanza kinachosababisha majeraha ya nafsi, inafika wakati mtu huyu anaumia, amejeruhiwa ndani ya nafsi yake. Kitu cha kwanza ni kifo, ama kufiwa na mtu wa karibu sana. Anapofiwa na mtu wa karibu, hii hali humpelekea mtu huyu kuwa na majeraha ndani ya nafsi yake. Kitu cha pili, kutelekezwa. Kutelekezwa na mume au mke, kutelekezwa na wazazi. Hili ni jambo ambalo humpelekea mtu huyu kuwa katika mawazo sana, hata nafsi yake kukoswa amani na kukoswa furaha katika maisha yake. Kitu cha tatu kinachosababisha majeraha ya nafsi, kingine ni kufukuzwa kazi. Pengine mtu huyu kazini alikuwa anafanya kazi vizuri, anatumika vizuri ndani ya ofisi. Imefikia wakati siku moja anaingia ofisini, anapewa barua ya kuacha kazi ghafla, wala hajui tatizo ni nini. Na ukumbuke hii kazi pengine ndio ilikuwa msaada kwake, alikuwa akitegemea kazi kwa ajili ya kusomesha watoto, alikuwa akitegemea ile kazi kwa ajili ya kuweza kumwendeshea maisha yake. Inapotokea kwa ghafla huyu mtu anafukuzwa kazi, hili jambo Sababisha majeraha ya nafsi. Huyu mtu ataumia na itasababisha majeraha ndani ya nafsi yake. Sikiliza mtumishi wa Mungu, nahitaji nikusaidie hapo uelewe. Bwana akubariki kwa hilo. Na kitu kimoja ninachotaka kusema hapo ni kwamba majeraha ya nafsi, jinsi ulivyoona kwamba vitu vinavyosababisha majeraha ya nafsi ni vitu kama hivi nilivyokutajia, nilivyovitaja vitu vitatu. Cha kwanza kifo, cha pili kutelekezwa, cha tatu kufukuzwa kazi, na vitu vingine tutaendelea navyo katika somo hili wakati hujao. Kipindi kijacho nitakuletea somo hili, litaendelea sehemu ya pili, lakini sehemu ya kwanza tutakomea hapa. Tumekwisha kuangalia mambo mengi na umekwisha kuona namna gani Biblia ilivyozungumza juu ya habari ya mwili, roho na nafsi. Nimekueleza vizuri jinsi gani mtu aliyejeruhiwa na majeraha ya nafsi husababishwa na nini. Sikiliza, nataka nikuombee wewe ndugu yangu ambaye pengine moyo wako umejeruhika, umefika wakati umekoswa msaada, umeona kana kwamba hakuna msaada, ni unaona kama Mungu amekuacha. Lakini sikiliza, Mungu hajakuacha. Yesu pekee ndiye awezaye kukusaidia. Maana yeye amesema katika neno lake, unaposoma kitabu cha nabii Isaya pale, ile Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, anasema Roho ya Bwana hii juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta. Yeye amepakwa mafuta na Bwana ili aweze kuwasaidia wanadamu, ili aweze kukusaidia wewe. Na kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya duniani ni hiyo. Alikuja kuwafungua mateka ambao walikuwa wamefungwa katika majeraha ya nafsi, wametekwa ndani ya gereza hili linaloitwa gereza la mateso ya nafsi. Yesu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Usikate tamaa. Nahitaji niombe na wewe na nitakueleza vizuri kwa undani zaidi kipindi kinachofuata. Ila sasa hivi nataka niombe na wewe, kipindi kingine usikose kukifuatilia. Mahali ulipo, gusa moyo wako, chukua mkono wako wa kulia, uweke kifuani mwako, kwenye moyo wako, nami nitaomba kwa ajili yako na Bwana atakufungua. Kuwa na imani, amini, inawezekana, naye Bwana atakusaidia. Moyo wako, maumivu ulio nayo ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako, Bwana atakutendea. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, ninaomba kwa ajili ya dada huyu ambaye ameumizwa nafsi yake. Nafsi yake imekuwa na mateso kwa muda mrefu, nafsi yake imelia kwa muda mrefu, lakini Bwana umemkumbuka siku ya leo, ndio maana ukalileta somo hili mbele zake. E Mungu, nakusihi umkumbuke kule haliko, haijalishi yuko mahali gani, wewe Mungu hauna umbali, wewe mahali popote Bwana unatenda. Kwa jina la Yesu, tazama imani yake, moyo wake Bwana ukaweze kuutetea kwa jina la Yesu Kristo. Majeraha ya nafsi yaliyoko ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, naita neno lako na Roho wako Mtakatifu akashuke na kugusa nafsi yake na kuiponya roho yake, na majeraha yaliyo ndani yake Bwana ninayaondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu ukashuke na kuyarudisha maisha yake kuwa mapya na kumpa furaha na amani ndani ya maisha yake. Maana wewe ulisema utaleta furaha ndani ya maisha yao, utarejesha amani iliyopotea na nafsi zao zitakuwa na furaha. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini ya kwamba Bwana umetenda. Amen. Sikiliza. Amini Bwana anatenda. Ukiwa na imani Bwana atakuonekania. Maana neno la Mungu linasema kwamba yote yawezekana kwake yeye aaminie. Nikushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki vizuri, na nakusihi usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kulike hapo kwenye chaneli yetu, ili uweze kufuatilia kupata mahubiri mengine na uweze kupata mafundisho mengine na uweze kupata mwendelezo wa somo hili. Fanya hivyo kama nilivyokuelekeza. Unapo subscribe pale itakuja alama ya kengele, kisha bofya kwenye ile alama ya kengele, nawe tayari utakuwa umekwisha kujiunga na utapata taarifa zote zitakazokuwa zikiendelea ndani ya chaneli hii. Mungu akubariki na uwe na siku njema.